Who am I?
Morning, Elder.
Yeah, done.
Mary, habari?
Mzuri.
Mimi unanijua? Naitwa nani?
Mike Sonko.
Oh, pole eh?
Asante.
Tutakusaidia eh? Tulimshika Sunday, nilipanga akashikwa. Aliletwa, tulimdanganya kutoka Oyugis akakuja tukamshika. So utapata justice eh?
Thank you.
Unasikiaje sasa?
Leo nimelala vizuri.
Pole, utakuwa sawa eh?
Asante.
Tukusaidie na nini? Sahi?
Sasa niko sawa, nashukuru.
Uko sawa eh? Sawa, wacha madaktari wapo wajaribu. Wametusaidia kwa kesi mingi kubwa kubwa kushinda hii. Sawa?
Sawa.
Utarudi sawa, utarudi mrembo.
Asante.
Tutakusaidia.
Nashukuru.
Hii macho ingine naona?
Moja ndio inaona.
Moja inaona. Itarudi lakini mimi imepotea.
Itarudi, walisema ni progressive. Huwa tunaosha dawa. Alafu patiwa 4 hours itarudi. Might take time lakini itarudi.
Sawa, nitashikana na ndugu yako, utapata justice eh?
Thank you.
Tutakuwekea malawyers kwa cost yetu.
Asante.
Sawa? Huyo mtu anasema anafanya NSIS ni kweli?
Nafanya na yes.
Lakini hata kama ni NSIS hayuko above the law. Sawa?
I know.
Haja tuma na dinaji ya kuchome na acid. We will deal with him.
Thank you.
Sasa hata kama ni ng'ambo tutakupeleka, lakini tuko na confidence na hiyo hospitali.
Thank you.
Sawa? Haya. Okay.
Najua wengi tumesimama na Elvis Opiyo, but hii kesi yake inakuwa complicated sana. Kutetea Elvis inakuwa very hard for now. Kwa nini? A lot of people, big powerful people wameingia kwa hii situation kusupport Claire. Umeona Mike Sonko, like a lot of people, eh? Even the former president Uhuru Kenyatta alitoa comment about the story. And let me tell you, itakuwa ngumu kutetea huyu boy child. Yes, alifanya hivyo juu ya hasira, alikosewa, but kumtetea ni ngumu. Okay? And again, somehow tuta attack Elvis, you guys, because ebu niwafanyie hesabu tu ya the fee yenye huyu Elvis alispend kwa huyu kijana, kwa huyu msichana. Alafu mrudi mniambie, ni kumaanisha huyu mtu kwao hakuna mtu anataka usaidizi. Elvis anafanana those relatives who can't help someone. Wale relatives wa kupeana fake promises, especially wakati mtu amekufiwa. Dadako anakufa alafu unaambia watoto wake "I will stand with you," alafu unakosa kutimiza. Ndo hawa kina Elvis. Because semester moja ni 130K. Sawa, hiyo ni university semester moja kwa mwanafunzi na ambaye analipiwa full school fees na wazazi mwenye ategemei help. Sawa, hiyo ni 130K per semester. Elvis alilipa zote kuanzia first year hadi fourth year, which means Elvis alilipa, tuseme semester mbili, hiyo ni 260, tuseme alilipa over 1.4 million kwa huyu msichana fee peke yake. Sawa, turudi tena tuhesabu upkeep. Upkeep yenye Elvis alikuwa anapea huyu msichana, pesa yenye alikuwa anampea. Sawa, Claire alikuwa na matumizi like rent, upkeep. We can see Claire si msichana wa makeup ama msichana wa wigs, but she was ever beautiful. Amevaa vizuri. Yes, ako smart. Eh? Alikuwa anakaa, kumaanisha alikuwa anakulishwa vizuri, analishwa vizuri. Hiyo ni kazi ya Elvis Opiyo. Tukisema tu ni kwa sababu pesa huyu jamaa amespend, tunaweza sema a total of 5 million ama 4 million hapo for those 8 years wamekuwa pamoja. And nobody is ready to talk about that. And mimi na wish after kina Mike Sonko, kina Uhuru, kina nani wakimaliza kusupport Claire, I pray that we go back to advising ladies ama girls waache kukimbililia kimbililia mwanaume wa wenyewe, especially a married man. As a young lady, stay away from a married man, hama wazee rika ya babako. Juu hizo tu ndo vitu wasichana siku hizi wanataka. You want free life. Mnataka tu free life. Again, you should not promise. Kuna watu hawajui kuachilia promise because wao pia they don't break their promises. Once they promise something, that's it.
It's okay venye wanasimama na Claire. Hata mi nilisikiza video ya Claire, inaniuma sana as a mother. Okay, ama as a woman. Inaniuma sana. Ukisikia ile video niliwaambia venye analia akisema oh nakufa. It's painful, yani inakupain hadi ndani ya roho. But again, what made this girl havumilie till that time? Elvis alijaribu, hiyo ni kesi pale kotini ilisemekana, alishajaribu kumfanyia hiyo tena. Yaani Elvis alikuwa too violent. Watu msichana alikuwa anavumilia. Kwa nini hajakalisha wazazi wake chini awaambie, you know what, to plan zile pesa huyu jamaa amenisomesha tumrudishie. Hata kama hautarudisha za upkeep, rudisha the fee. Umalizane na Elvis because kutafuta money is not that easy. And some people is very hard to let go. Atiachia Mungu. That thing doesn't work. Atiachia Mungu haifanyangi kazi. Maybe kwa wazungu, but in Africa it doesn't work because it's very hard here. Especially kwa nchi kama Kenya yenye opportunities ziko very little. And to you people, watu kama kina Elvis, wanaume, unapoamsha miguu zako na akili zako timamu ukasomeshe mtu pale nje. Kwenu watu wameisha? No. Kwenu watu wameisha. Because ukihesabu hii pesa ya Elvis, especially ya kulipa shule, fee ya uni, angeinvest hii pesa in something good, saa ingekuwa imetoa mazao mzuri. Kwenu hakuna watu wa kusomesha? Hamuna siblings, hamuna relative yeyote ambaye alifiwa, le relative ambaye hana uwezo umsomeshe. These are the kind of people mtaajiri marelative wenu, marelatives wenu kama housemates na houseboys, but you can't educate them, but you are walking outside there kwenda kueducate strangers wenye ambao si eti wameshindwa kujieducate. Claire aliambia Mike Sonko, si kumwambia nilipie school fees. He requested for my account, yani ya shule, for school, account ya shule ya kulipa fee, and just like that nilipata amelipa. Alienda kulipa akaambiwa your fee has been paid already. Surely Elvis mwenyewe zile picha anapost pale kwa Facebook, ukirudi kwao kunahitaji mjengo. Kwa kina Elvis kunahitaji mjengo, kwake mwenyewe kunahitaji mjengo. Yes, kuna mjengo lakini si ni ile tu ya kitabu kitabu, you know venye Wajaluo tunajenga huko nyumbani, nyumba za matope ni hizo. Elvis angekuwa na akili mzuri sana achukue pesa ajenge kwao. Because hata this man hakuwa na akili. Huyu Elvis hakuwa na akili hata kidogo. You guys, Elvis hakuwa na akili hata kidogo. Na tunamtetea, but sasa shida ni eti kusimama na mjinga hivi ndio sasa inachokesha. Kusimama na mjinga hivi inachokesha, inachokesha sana guys. What was Elvis thinking? Surely juu ya kasusu Kenya ambako bibi yake amebeba na hadi ame make use of it akamzalia. But he never see his wife's worthy. Huyu ni mwanaume mjinga sana huyu Elvis. Tunamtetea kama boy child juu tunajua ni hasira, but the act he did it's a very stupid act. Na kama hapa nje kuna mwanaume mwingine kama Elvis, bwana, shame on you. Na ukaa ukijua uko mjinga sana. You people jifunzeni ku create opportunities for your families, your relatives. Sawa. Create opportunity for someone mwenye unajua hata asiponiambia thank you, like someone in my family I can need that person. Eh? Enda hata somesha kazini yako hapo, hata mwenye unajua hata siku yenye utahitaji shida hapo utamuita. Hata enda kwa kijiji yenu saidia vijana hapo, ukikufa watabeba jeneza yako ama wakuchimbia kaburi. What is this? Enda hata kama kwenu kumetosheka, enda hapo kwa mtaa yenu, jengea watu wa pikipiki tent. Ya kujificha wakati kunanyesha, because it's like you people ni kama akili hazifanyi. Ni ngumu sana kutetea Elvis, you guys. Ngumu sana. Mungu amsaidie juu hata venye kesi inasemekana Elvis anaweza end up kufungwa maisha permanent in prison. Painful, but hiyo ni reality. Eh?